Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mkoani Shinyanga wamelaani juu ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea mara baada ya kuongezeka kwa matukio ya vitendo hivyo.
Jambo hili kwa sisi viongozi wa dini linatusikitisha sana, kama jinsi serikali inavyosikitishwa na jambo hili. Na kikubwa ninachokiona mimi binafsi, jamii yetu ya Wanashinyanga na jamii ya Watanzania kwa ujumla, kwa asilimia kubwa wengi tumekuwa na imani za dini kama stempu tu, lakini hatuwajibiki katika masuala ya kiimani. Kwa hiyo mara nyingi kupitia siku za Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ambazo ni siku kubwa za ibada katika nchi yetu kwa madhehebu yetu ya kidini, unakuja kukuta asilimia kubwa sio wafikaji katika nyumba za ibada. Kwa hiyo mambo mengi yanayohusu maelekezo ya Mungu na mafundisho kuhusiana na maisha ya binadamu na namna wanatakiwa kuishi, wengi wanakuwa hawayapati.
Yanatokea ni kwa sababu watu wengi hofu ya Mungu kwao imeondoka. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana hofu ya Mungu, chochote anaweza akafanya. Lakini kama hofu ya Mungu ikiingia ndani ya watu, basi ni inamfanya mtu kuwa na hofu, sio kumhofia mtu, bali anakuwa na hofu ya Mungu kwamba nikifanya jambo hili halimpendezi Mungu.
Kwa hakika tumepokea jambo la masikitiko katika zama hizi, watu kuwa wanachukua sheria mkononi kwa kutoa nafsi za wenzao, jambo ambalo ni jambo baya kabisa katika ulimwengu huu. Ni jambo baya kibinadamu, lakini pia ni jambo baya katika dini. Hakuna dini inayoruhusu kuua. Hakika sisi viongozi wa dini tunalaani matendo haya.
Hata utafutaji huu wa mali, tumpe Mungu nafasi. Mali baraka zinatoka kwa Mungu. Ukimtegemea Mungu bado utapata baraka hizo. Kwa hiyo pia tuepukane ule utajiri wa haraka ili tusiende kwa waganga. Tumche Mungu, na tukimcha Mungu atatuepusha na haya yote. Tunaombea mkoa wetu wa Shinyanga kama Mungu alivyotusaidia kushinda ile hali ya mauaji ya wazee vikongwe, na hili nalo Mungu atusaidie tuweze kuliepuka.
Abel Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.